Ndo kama mwanzo nilivyosema, hali ya jana ilikuwa ni ngumu kidogo kwa yule mtoto, maana kwanza ni mdogo, alafu pia alikuwa na njaa, baridi. Kwa hiyo vyote alivistahimili kule ndani, na hiyo ilikuwa ni Mungu. Kwa mtu wa kawaida, angekuwa ni mtu mzima, kwenye uchafu ule lazima ungezama, lakini kwa kuwa ni mtoto, Mungu alimjalia akawa ameelea. Kwa hiyo nilifika nikampa huduma ya kwanza, nilimtoa uchafu uliokuwa umeingia puani na mdomoni, nilimsafisha basi, na baadaye nilimshika na kumkumbatia kwa mkono wangu wa kushoto, basi mkono wa kulia nikawa nimeshika kamba na kuwapa wale wananchi maelekezo ya kunitoa. Tulivyofika nilimkimbiza mtoto, tulitumia gari la polisi tukamkimbiza hospitali ya Nyamiaga iliyoko wilayani Ngara, akapatiwa huduma ya kwanza, alinyweshwa drip ya glucose, sio kwenye mishipa, alipewa na kifuniko kwa ajili ya kutafuta ya kumpatia nguvu, na baada ya hapo walimtundikia drip. Kwanza mimi nilipofika hospitali, kwa kweli hili swala lilikuwa ni la kiuchunguzi zaidi, nimeshahusishwa na jeshi la polisi. Mimi kama mimi, ingekuwa sio sheria, jana yule mtoto ningemchukua mimi awe mwanangu. Na pia hata ustawi wa jamii niliwaambia kama mzazi wake hatopatikana, mimi niko tayari kumlea yule mtoto, maana mimi nina mtoto pia, nikimpata na huyo nitakuwa tayari kumlea na kumpa malezi yote kama baba na mama.
Ngoja, ngoja, achia kidogo kamba, legeza.
Mimi nafikiri kachaa.
Pole sana.
Hao ndio kitu wameshaambia.
Mtoto anataka tupeleke hospitali.
Mama.
Ngoja nipigie waje.
Mpaka.